Shalom, shalom. Jina langu ni Prophet Nathaniel Ndunguru wa kanisa la New Generation ambalo linapatikana Chanika. Niko hapa siku ya leo kukuletea habari njema, habari ya neno la Mungu. Ujumbe wa somo langu unasema vita yako ni matokeo ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Vita yako ni matokeo ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Biblia inamwongelea kijana mmoja ambaye jina lake anaitwa Yusufu. Inawezekana kwamba umeshasikia habari ya ndugu yetu huyu, lakini kuna ufunuo ambao Roho Mtakatifu amenipa kwa ajili yako siku ya leo. Biblia inasema Yusufu aliota ndoto, na baada ya kuota ndoto akawapa ndugu zake habari ya ndoto aliyoiota. Biblia inasema baada ya kuwapa ndugu zake habari ya ndoto aliyoiota, ndugu zake wakamchukia. Na ukiendelea hapa anasema akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Biblia inasema hapa wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake. Kwa inaweza ikafika mahali ukashangaa watu wanakuchukia, ni kwa sababu ya ndoto ambayo Mungu amekupa. Inaweza ikafika mahali ukashangaa unapigwa vita, ni kwa sababu ya ndoto ulionayo. Hupaswi kuogopa, hupaswi kuogopa, unapaswa kusonga mbele. Kila wakati unapoona unapitia vita kubwa, ujue maana yake Mungu ameweka ndoto kubwa ndani yako. Kila wakati unapopitia majaribu makubwa, ujue ni kwa sababu Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Yusufu, Biblia inasema adui zake wa kwanza walikuwa ni ndugu zake, walikuwa ni ndugu zake. Inawezekana kabisa sasa hivi naongea na mtu ambaye adui yako ni ndugu yako. Inawezekana naongea na mtu ambaye adui yako ni yule aliyekuwa rafiki yako mkubwa. Usiogope, unatakiwa kuendeleza ndoto yako, unatakiwa kuendeleza huduma yako. Usiache kuimba kwa sababu ya vita ambayo unakutana nayo. Usiache kuhubiri kwa sababu ya vita unayokutana nayo. Ni Mungu amekupa hiyo ndoto, ni Mungu amekupa hiyo karama, ni Mungu amekupa hiyo huduma. Usiangalie watu wanasema nini, angalia Mungu anasema nini. Biblia inasema kwamba Yusufu pamoja na kuchukiwa na ndugu zake, Yusufu pamoja na kudharauliwa na ndugu zake, ndoto yake haikufa. Nataka nikwambie kitu kimoja, ndugu unanitazama. Huwezi kumuua mtu ambaye ndoto yake bado inaishi. Huwezi kumuua mtu ambaye ndoto yake bado inaishi. Unaweza ukampiga vita, ni kweli. Unaweza ukamdharau, ni kweli. Unaweza ukamtukana, ni kweli. Lakini endapo ndoto yake bado inaishi, hawezi kufa. Utamchukua, utamuingiza kwenye birika, hata kufa. Utamchukua, utamuingiza kwenye tundu la simba, hata kufa. Utamchukua kama Shadrach, Meshach na Abednego, utawaingiza kwenye tanuru la moto, hawatakufa, kwa sababu ndoto yao bado inaishi. Nikutie moyo, nikutie moyo na nitazama. Usiache kile ambacho Mungu amekutuma kufanya. Hata kama sasa hivi, hata kama ni kweli unapitia mahali pagumu, lakini Mungu aliyekuita ndiye atakayekusaidia kuvuka hapo. Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 23, Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Inawezekana sasa hivi naongea na mtu ambaye anapita katika bonde la uvuli wa madeni. Inawezekana naongea na mtu ambaye anapita katika bonde la uvuli wa magonjwa. Inawezekana kabisa naongea na mtu ambaye anapita katika bonde la uvuli la kukataliwa. Kila aliye karibu yako anakukataa. Kila aliyekuwa msaada kwako amekukimbia. Daudi anasema, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Daudi alijua ya kwamba hapiti peke yake, anapita pamoja na Bwana. Biblia inazungumzia kwa habari, tukirudi kwa habari ya Yusufu. Yusufu ndugu zake wakafika mahali, ukisoma huku mbeleni, wakamuuza utumwani, wakamuuza kwa Potifa. Lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Katika nyumba ya utumwa, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Katika hali ya umaskini unayopitia sasa, katika hali ya kukataliwa, katika hali ya kutokuheshimiwa, Bwana hajakuacha. Hao ni wanadamu, Mungu hajakuacha. Inawezekana usipate heshima kwa watu, lakini ukapata heshima kwa Mungu. Na tunza sana heshima yako kwa Mungu kuliko kwa watu. Tunza sana kibali chako kwa Mungu kuliko kwa watu, kwa sababu watu wana tabia ya kubadilika, ila Mungu hawezi kubadilika. Watu wanaweza wakafika mahali wakakuacha, ila Mungu hawezi kukuacha. Hata majira haya ambayo sasa tunapitia, kila mmoja ana hofu, kila mmoja ana wasiwasi. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja: ifanye imani yako kuwa kubwa kuliko hofu yako. Ifanye imani yako kwa Mungu kuwa kubwa kuliko hofu yako. Haijalishi unasikia nini, haijalishi unasikia habari mbaya kiasi gani, zisijenge hofu ndani yako, bali ziongeze imani ya Mungu kwenye maisha yako. Unaposikia habari mbaya, ongeza kumwamini Mungu, kwa sababu yeye anaweza kubadilisha habari mbaya ikawa habari njema. Yeye ndiye aliyebadilisha utasa wa Hana, ndiye yeye aliyebadilisha historia ya utasa wa Sara. Mungu anakwenda kubadilisha historia yako pia siku ya leo. Usikate tamaa. Yusufu alifika mahali akasingiziwa. Inawezekana naongea na mtu ambaye umefika mahali kama Yusufu, kila mmoja anayekutazama, kila mmoja anayekuangalia haoni thamani yako. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa, kila alimtazama alimuona ni mtumwa. Kila aliyemtazama alimuona ni mtumwa. Hawakujua ya kwamba nyuma ya utumwa wake iko ndoto. Inawezekana kabisa watu wasijue ya kwamba nyuma ya hiyo hali ulionayo upo ukuu mkubwa ambao Mungu amekuwekea. Nyuma ya huo ugonjwa iko afya njema. Ukimwangalia Ayubu, soma kile kitabu cha Ayubu, Biblia inasema Ayubu alifika mahali akakutana na hali ya magonjwa, mali zake zikapotea, watoto wake wakaondolewa. Lakini Biblia inaniambia mwisho wa Ayubu, katika kitabu kile cha Ayubu 42, anasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu, mali zilizopotea Bwana akazirudisha maradufu. Naongea na mtu mmoja ya kwamba inawezekana ulichokipoteza Mungu ameruhusu kipotee ili upate kizuri zaidi ulichokipoteza. Ukiona Mungu ameruhusu upoteze moja, ujue amekuandalia mbili. Usiwe na wasiwasi, Mungu yuko pamoja na wewe. Vita yako ni matokeo ya kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Tazama, fikiri, Mungu ameweka nini ndani yako? Mungu ameweka nini ndani yako? Neno la mwisho ambalo nataka nizungumze na mtu mmoja hapa ni kwamba vile wanadamu wakuonavyo ni tofauti na vile Mungu akutazamavyo. Vile wanadamu wakuonavyo ni tofauti na vile Mungu akutazamavyo. Ukimkuta Daudi anachunga kondoo baba zake, baba yake, utamwita Daudi ni mchungaji wa kondoo. Lakini Mungu alikuwa akimtazama Daudi si tu kama mchungaji wa kondoo, alimtazama Daudi kama mfalme wa Israeli. Vile watu wanavyokutazama, wanavyokuona, sivyo Mungu anavyokutazama, sivyo Mungu anavyokuona.
Usiangalie jinsi watu wanavyokuona, angalia vile Mungu anavyokuona. Usiangalie vile ndugu zako wanavyokuona sasa. Ni kweli wanaweza kukuona kama mtu usiyekuwa na kitu, lakini Mungu anakuonaje? Mungu anakuonaje? Anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Acha kujiona vile wanadamu wanavyokuona. Anza kujiona vile Mungu anavyokuona. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe sio mgonjwa. Wewe sio dhaifu. Biblia inasema nayaweza mambo yote, Paulo akasema, katika yeye anitiaye nguvu. Anayaweza mambo yote katika yeye amtiaye nguvu. Nani anatutia nguvu? Yesu Kristo. Nyakati hizi, nyakati tulizo nazo sasa, anayeweza kutushindia ni mmoja tu, naye ni Yesu Kristo. Usiogope. Narudia tena, usiogope. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na nchi ya Tanzania. Mungu yuko pamoja na Watanzania. Hatuna haja ya kuogopa, hatuna haja ya kutetemeka, kwa sababu Mungu yuko upande wetu, nasi tutashinda. Barikiwe sana. Asante kwa kunitazama, asante kwa kupokea ujumbe huu. Naamini kabisa umebariki moyo wako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.